Ule muda mzuri sana ambao shetani hapendaki pia. Ni muda wa kusikia kile ambacho Mungu alitaka tuweze kujifunza leo. Kwa hivyo nataka tufungue mioyo yetu ili kusikia kile ambacho Mungu atatuambia katika mchana wa leo. Niko ninasema hii masiku yote juu ya karama na leo tena ninarudia ili kuendelesha. Leo tutaangalia juu ya karama ya maarifa. Bwana asifiwe sana. Karama ya maarifa, mwambie ndugu yako karama ya maarifa. Kitabu cha kwanza tutasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wake wa 8. 1 Corinthiens chapitre 12 verset 8. First Corinthians chapter 12 verse 8. Hapo ndio tutaenda kusoma. Na kitabu cha pili tutarudia mwanzo wa mambo yote. Tusome kwanza Wakorinto wa kwanza, tutakwenda Mwanzo sura yake ya 3. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Amen. Tuangalie Mwanzo, Genesis au Genesis. Tutaangalia Mwanzo sura yake ya 3, chapitre 3. Genèse chapitre 3. Tuanzie verset 1 mpaka 6. Tuanzie verse ya kwanza mpaka verse ya 6. Tunasoma pale Genesis chapter 3 verse 1 to 6. Tunasoma pale katika jina la Yesu Kristo kwa nguvu. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mianzo yote, Baba wa kanisa, mfalme uliyetuita katika utukufu wako kwa upendo kupitia neema ambayo umetupatia kwa njia ya mpendwa wetu Yesu Kristo. Tunashukuru kwa sababu leo tumesimama kanisa mzima, tumefungua Biblia, barua yako kwetu mfalme. Tumesoma habari hizi na ni hapa tutakwenda kujifunza kuhusu neno hili la maarifa. Tunaomba utusaidie, uweza wa Roho Mtakatifu ufanye kazi ndani ya kila mmoja wetu Baba. Tufumbuliwe macho tujue zaidi nini mapenzi yako mfalme. Asante kwa maana utafanya hivyo, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo naomba. Amen.
Amen.
Asante sana, mnaweza kukaa. Mungu awabariki kwa usomi mzuri. Leo umesoma mzuri sana kuanzia siku zote.
Amen.
Ninasema ya kwamba leo tutaenda kujifunza juu ya karama ya maarifa. Hatutaingia sana kwanza leo kwa sababu nimeipanga nitaifanya mara pili au mara tatu siku atakayonijalia. Na leo kile ambacho tutaenda kuanza nacho kwanza, tutakwenda kuanza na introduction au utangulizi na kuleta mifano mbalimbali juu ya maarifa katika jamii, katika ndoa, katika urafiki au katika ushirika ambao tunakuwa nayo. Kwa hivyo leo sitaingia sana kwanza juu ya karama yenyewe, lakini nitagusia tu kwanza juu ya neno lenyewe la maarifa au karama ya maarifa. Basi nimesema ya kwamba ni karama ya maarifa au le don de la connaissance. Inajulikana tena kama vile karama ya neno la maarifa, le don de la parole de connaissance, au tunaweza kuita tena ya kwamba ni usemi wa maarifa au kusema yenyewe kuna maarifa, l'expression de la connaissance, the oralness of knowledge. Neno la Kigiriki ambalo linatumika likimaanisha hii karama ya maarifa ni gnosis, G N O S I S. Maana yake ni ufahamu au connaissance, ufahamu. Ni karama ambayo inatumika kwa ukaribu sana na karama ya hekima.
Kuna aina nyingi za maarifa, lakini mimi nitakwenda kuzungumzia aina mbili ya maarifa. Aina ya kwanza ni maarifa ya kimungu au maarifa ya kiroho. Panakuwa maarifa ya kiroho ambayo ndio maarifa ya kimungu, na panakuwa pia maarifa ya kimwili au maarifa ya kishetani au maarifa ya kimapepo au ya nguvu za giza. Maarifa, tunaposema maarifa au connaissance, maana yake nini? Katika Kiswahili hapa wanasema ya kwamba maarifa au ufahamu ni ukweli au hali ya kujua kitu kwa ujuzi unaopatikana kupitia uzoefu au ushirika wa kile kitu. Ni ile fason ya kujua kitu juu ulikuwa sana karibu nacho, juu ulikizoea, ulizoea ukitumikisha, au ulizoea kuwa sana na hicho kitu mwisho unakijua, au ile hali ya kumjua mtu juu unakuwaga sana karibu yake, unamzoea, unamjua bien. Bwana asifiwe sana. Hii ndio maarifa. Ni ile fason ya kujua mtu kwa sababu ushaka mzoea, kusema unakuwaga na ushajua tabia yake, ushajua kama akikuangalia hivi anamaanisha kitu, ulishajua kama akifanya ukiona anaenda kulala ni kusema iko na njaa. Ukiona fulani anasimama maana yake hapo ashasirika. Sasa tuko kurenio, ukiona fulani anasimama maana yake ashasirika. Sasa tuko tunaongea, ukiona fulani anaanza sema mwifaso na hii sauti, wewe unajua directement ya kwamba anakuwa mwi hali ya hivi. Hiyo ndio maarifa. Tunakuwaga badriver wa magari, lakini kuna gari yenyewe wakikupatia juu hauizoei, inaweza kushinda kupeleka. Niko na gari yangu ya mweupe, ile nilikuwa nayo za ile Dodge, mama naijua ndio naitembeza. Ile gari hata uwe shoferi wa aina gani, kama haujaizoea hauwezi ipeleka. Inabidi uwe na maarifa, tuseme uwe umeshaizoea, kwa sababu inaanza kufika wakati yenyewe kusikia inaweza tingizika, sasa inataka kusimama, inataka kujiblock, direction itajiblock, haitatembea tena na itasimama hata uwe muhai wewe. Sasa kama unaizoea, kama uko na maarifa ya kupeleka hiyo gari, sasa utajua hivi jinsi inaanza kutemeka, igaje niende kulinia ya mwisho juu itasimama, ndio utafika nasimama pale. Donc hii ndio maarifa. Kujua kitu juu uko na uzoefu wa hicho kitu zaidi, uko karibu yake, hiyo ndio maarifa. Tunasema ulishajua kitu kikianza kuwa hivi, maana yake panatokea kitu fulani. Hiyo ndio connaissance. Hiyo ndio connaissance. Ni tofauti na sagesse, mais vinataka tumika pamoja. Amen. Ukiwa mzoefu wa karibu na kitu, utakifahamu zaidi hicho kitu. Na ufahamu huo ambao unatokana na hali ya kuzoea hicho kitu ndio itakufanya kuwa na maarifa ya kukijua hicho kitu. Nikusema nishaonyesha mfano hapa ya kwamba juu nimezoea ile gari, najua ikianza kutingizika na simamaka. Sasa nitaona naweza kufanya vile, kuna hali fulani yenye na mimi nitajisaidiza hebu kusudi isije kuniletea shida. Kwa hivyo maarifa ni hali ya kuwa na ujuzi wa kitu kutokana na uzoefu wake, experience. Ndio wanasema skills, kuwa na ujuzi wa hicho kitu au kuwa na mayele ya kile kitu. Umeshakizoea, ni kazi ambayo umezoeaga sana. Tukienda kufanya ma application za makazi kwa makampani, banakuulizaga experience yako nayo juu ya ile kazi. Unatumika housekeeping, unatumika uko machine operator, banakuuliza ushafanya miaka ngapi mwi kazi. Banatafuta nini? Banatafuta ujue uko na connaissance ya hiyo. Banatafuta kujua kama unajua kile kitu mzuri, kama ushawahi kuitumika mzuri. Kazi ya cleaning ushaitumika miaka 3, miaka 4, wanajua huyu mtu anajua cleaning. Amen. Maisha yetu mara mingi katika jamii, katika familia, katika kanisa au kwa makazi, panahitajika connaissance, maarifa. Kwa sababu hata urafiki, mkiwa marafiki na kama ile urafiki yenu hamuna connaissance, hamtie maarifa, urafiki wenu hauwezi kudumu. Kwa sababu mnapotembea mko watu wawili, unatakiwa kumjifunza mwenzako ambaye ni rafiki yako na kumjua zaidi.
Unamjua huyu rafiki yangu anakuwaka hivi, anakuwaka hivi, anakuwaka hivi. Ndio wanasema fulani ninamjua. Banapokuuliza kama unamjua fulani, unaposema ndio ninamjua fulani, haiko kumjua jina lake, hapana. Ni kumjua jinsi anakuwaga, tabia yake, akianza kuwa hivi anataka kuwa hivi, akianza kuwa hivi anataka kuwa hivi. Kama unafanya urafiki wenyewe hauna hemo maarifa, mbona kwa una depasser, unapitaga mipaka, unakutana kesho panakuja ukorogana. Mimi nishagaona urafiki ambao hauna hemo maarifa. Ilikuwa fika wakati ambapo mwanamke ni rafiki wa mama fulani, mwisho bwana yake anakuwa rafiki ya yule mama naye pia. Bwana huyu mama ndio alianza kuwa rafiki ya fulani, ya mama fulani. Mwisho bwana yake naye akakuwa rafiki ya yule mama. Bikaanzia pale. Hii ni urafiki yenyewe ilikuwa haina maarifa. Ndio ni urafiki unakutanaga, unakia kutana kesho bwana yako anatembelea mgari ya rafiki yako. Utasema eh? Hawakuambia, hawakuhusisha, unakutana bwana yako anakuja na gari ya rafiki yako mwanamke. Ni urafiki yenye haina maarifa, haina mipaka. Maarifa inasaidia kutia mipaka mkila kitu. Kujua nikifanya hivi nitaonekana mbaya. Nyumba nyingi au ndoa nyingi ziko zinaharibika kwa sababu ya urafiki wenyewe hauna maarifa. Usisubutu hata siku moja kuambia mke wako au mume wako ya kwamba huyu rafiki yangu ndio mie. Hiyo ni rafiki yenye haina maarifa. Yaani kama huyu kabisa, huyu ndio mie kabisa, huyu tulikomanaka naye tangu mtoto, tulisomaka maki, huyu ukimuona mie mke wangu unaniona mie. Sawa. Anakuona wewe kweli. Kesho utaregrete. Kesho utajuta ulipata bibi yako wewe peke. Juu sawa atamuona sasa yeye ndio bwanangu aliniambia kama huyu ndio yeye. Si ndio vile? Huyu ndio yeye. Na mengine hata watu wanapigana juu mke wako alima rafiki yako mgani. Rafiki piga bibi yako. Rafiki yako anakuambia bwana nilifika kwako nani mke wako hakunikaribisha nifungia mlango, lakini anaanza kupiga bibi yako. Utamfungia amfungulie mlango. Akimfungulia mlango hautasirika. Wandugu wapendwa, ndoa ambayo haina hemo maarifa inadumu kwa shida. Unaweza wawili mwenyewe hasemaki, lakini anasemeshaga hali fulani hivi. Ukimkutana kwa muhali fulani unafika unajua kama huyu mtu kuna kitu kenye hakiendeki mzuri. Kuna mwanaume mwenyewe hasemaki, lakini anaweza sema kupitia hali fulani. Unapomwona kwa muhali mmoja hivi unaelewa huyu mtu jinsi anakuja mwa hii hali, manake hivi kuna kitu kenye hakiendeki mzuri. Na wewe sasa unajilinda au unaangalia namna gani utampokea kwa hiyo wakati. Kuna mwanaume mwana anapendaka sana toka kukazi, awe kwanza na muda labda wa kukoga, ndio uje kumwekea chakula pale. Sasa wewe unamuona tu anga anafika pale pale, baba fulani chakula hicho, anza kula chakula. Unaleta shida. Donc juu hauna ufahamu wa kuzoea bwana wako wala kumjua bwana wako jinsi anakuwa, anapendaka nini? Anapendaka sana tu kwenda kukazi, afike akoge, atulie kidogo, alafu ndo akule chakula. Muandalie kwanza maji na vingine vile anapenda. Kuna mtu anaweza kuwa labda bibi yako ameshinda kukazi, amechoka, baba amemtukana kukazi, anakuya anga tunaingia mnyumba, wewe na wewe labda umetoka kule, mama fulani hakuna chakula. Unaleta kitu kenye kinamuumiza mwenzako. Labda ni mgonjwa. Labda kuna kitu kimemchanganya. Naona mpingizia kitu kingine tena kinamuongezea ile maumivu. Kuna mtu mwenyewe hawezi kuambia shida yake directement, lakini maarifa ambayo uko nayo, kwa sababu maarifa ni chombo cha communication. Kuna wakati unasalimia mtu, unafika mnyumba, jambo, sikia hakujibia. Au fadhali na kujibia hemo, maarifa na kupatia kujua kuna shida hapa. Amen. Bwana asifiwe sana. Donc connaissance inakusaidia kujua hiyo sauti yenye kuitikia iko na shida. Sauti tu ile tu kujibia jambo jambo sana. Hiyo sauti unaisikia, unasikia hiyo iko na shida. Connaissance, maarifa. Unajua vile tema hii nyumba naingia hemo iko na shida. Sio hapa sisi tunajua hiyo hali. Tunajua nyumba zile wadada wanapigana. Hata majikaushe hai nikiingia nitajua. Hata majikaushe hai nikiingia tu niseme nao nitajua hii nyumba iko na hali fulani. Maarifa. Haiko unabii, hapana. Haiko prophecy, ni connaissance. Ni akili yenyewe Mungu anakupatia kujua vitu, kugundua vitu.
Unafika mnyumba, unaona tu hali ya mnyumba, unajua hii nyumba iko na hali fulani. Maarifa inajengaka nyumba. Tuangalie kitabu ya Mezali. Mezali sura yake ya 24 mstari wa 3 mpaka wa 5. Proverbe chapitre 24, tasoma 3 mpaka 5. Kisha tutarudia kwa hii maandiko yetu. 3 mpaka 5 inasema hivi: nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu hudhibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa. Vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Bwana asifiwe sana. Hii ni prinsipe ya Biblia juu ya ndoa, juu ya kujenga nyumba. Haiko kujenga ya kujenga matofali, ni nyumba ya ndoa, nyumba ya maisha. Maisha inajengwa kwa hekima. Biblia inaposema ya kwamba nyumba inajengwa kwa hekima na kwa ufahamu inasimama, ni hiyo fason ya kukua mwepesi kujua vitu. Hii kitu inakuwa inaweza kuleta shida, nitaepuka namna gani? Kuna mtu mwenye sasa nasema hatumiagi maarifa, hana mayele ya kusema, anasemaka tu, mwisho anajiingiza peke mtego. Si ulisema hivi, kisha unamkamata mwile maneno yake. Ndio maana hata wakati uko na hasira, hasira yako iongozwe na maarifa. Unaweza fanya kitu muhasira kinakufunga kesho, kinakuletea shida. Ndio pale mara mingi unakutanaga, uliambia mtu leo unawazia, ulisema tu kiujinga, hauna malimite. Na sasa uko unasema na mtu, hata Mungu anasema siri za mtu mwingine banduku. Kwepa maneno. Sasa uko unasema, wewe unasema, sasa uko unaambia mtu maneno, wewe unajikaza ile maneno, wewe unaangalia maneno niko nasema. Je, kama naweza kuiba kwa mtu mwingine, haitanibana kweli? Hiyo ni akili, maarifa. Mtu mwingine anaporomoka tu, anaporomoka, anaporomoka, haujana. Maana umemwamini mtu 100 kwa 100, unasema maneno yako yote, anavikamata vyote. Na ukishamwambia vyote, sasa atapeleka hiyo, utafuata nani? Utahama state. Ulimwambia siri zako zote, anakamatia pale pale. Ulisema bila maarifa. Sasa ulikuwa unasema haukutia magarde fu kwa ile maneno. Maarifa inaweza tuma mwanamke mwenyewe iko na bwana mwenyewe hapendi tena kuwa naye. Mejuu ya maarifa ya mwanamke ndio kaendelea kudumu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mwanamke mwenye hekima anajengaka nyumba, lakini mwanamke mpumbavu anabomoka nyumba na mikono yake yeye peke. Kwa hivyo unaweza kuwa na bwana tena mwenyewe hapendi kujenga na wewe, na wewe unakosa hekima, utabomoa ile nyumba. Me kama uko na bwana mwenyewe hapendi kujenga na wewe, me wewe uko na hekima, uko na maarifa, unaweza kuishi ndani ya nyumba ikadumu. Maarifa itakusaidia kujua huyu bwana tena hanipendi kuishi na mimi. Utaona hata na kuziaka manguo, hata na kuleteaka nini, hata na kuitaka sheria. Kama uko na maarifa utajua huyu mwanaume angali nipenda wala huyu hanipendi tena. Utajua. Mwanamke wengine bwana yuko nafika mpaka anaenda kuzala nje kweli na iko naye mnyumba. Hajui. Bwana anafika anaenda kuzala nje, bwana yuko mapenzi nje miezi 3 haujajuaga. Bibi kwa mapenzi na mtu mwingine nje miezi 2, wewe bwana haujajuaga. Hauna maarifa. Juu ukiwa na maarifa utaviona tu. Utaviona. Mnajua sie wanaume na mimi nikiwa yemo, tushaweka mwakili yetu kama babibi hapa Amerika hawapendi tena kusikia wamebadilika juu ya nini, checks ziko wanapata, si ndio vile? Tushaweka ile mwakili na mimi niko yemo. Sijiache. Tushatia mwakili kama mwanamke hapa wanaanza jivuna juu ya nini? Pesa wanapata, wanapokea, wanapata pesa, ndio maana wanaanza jivuna. Na hiyo inatuma kuanza kupunguza uaminifu tu kwa bibi yetu. Mnajua shida ile ni shida gani? Juu ya nini? Juu habakiweki tena kutuomba ration. Yaani kuna mwanamke ashajuzia nguo yeye peke. Hauyaenda franga zako aisha chakula ishakuwa mnyumba. Utangweka kuambia niuzie mafuta, utaona miaka 5 itaishaga. Anajuzia yeye peke mafuta. Utangweka kuambia sasa niuzie, angalia nguo fulani ndio hii, angalia wa fulani, hautaviona, anajuzia yeye peke ile nguo. Analeta mnyumba na wakati mwingine unaona tu anaivala. Ukienda kumuuliza anakuambia sinatumika. Sasa hiyo hali ishatuma wanaume bengi habaamini na bibi yao.
Mwanamke mwenye maarifa, ndio najua kama mwanamke wengine nao wanaprofite hiyo. Natumikaga natumikaga, kumbe Baba Kings yeye ndio mwanauzaga manguo. Banamke wengi liko vile. Hiyo ni kweli. Kumbe Baba Kings Highway ndio wanauza zile nguo. Nikamata nguo kwa mafulani, nikamata nguo kwa mafu, kumbe Baba Kings Highway ndio aliuza ile. Wewe unaenda toa franga za kwenda kulipa, kumbe Baba Kings Highway ashalipa zamani ile nguo. Wewe watu Baba Kings Highway anakuja kunyumba, anapewa heshima za ajabu. Ana makarimu ya ajabu hata yenyewe yapewa. Ana Baba Kings Highway anaingia mnyumba, mama anasimama. Baba, unaona baba fulani alinisaidia kile wakati, unaona ilikuwa? Utafanya utakatala. Utaitika. Yeye aliuza ile nguo yenyewe balivala dimanche. Ile kiatu nayo ingine ndio aliuzaga. Donc iko na manguo karibu 10 za shauza mwile nyumba. Ni mwenye nyumba mnaichangia naye. Baba yake Kings Highway. Haumjui. Haujui Kings Highway. Amen. Watu wa Mungu, maarifa inasaidia sana, inaponya sana maisha yetu. Mwanamke mwenye kuna maarifa bado anaweza kutengeneza mzuri sana akili za mume wake, kusudi mume wake asimwazie kama labda kule nje kuna baba mwingine anauza zile nguo. Ni kesho tu ya kuleta mshahara wote mnyumba na mnaikaa pamoja, mnapanga budget, leta mahitaji yako pale, nahitaji nguo, nahitaji hivi, nahitaji, leta yote pale, mweke fasi moja na franga ndio mwende mnunue ile nguo pamoja, mpeleke nguo kwa tayari pamoja, bwana aone kama nguo inaenda kwa tayari inashonewa, sasa unaivala, bwana roho yake na tulia. Lakini mkiendelea na hizi matabia za kuuzaka mwe peke, kushonesha mwe peke, mamodele mwe peke, hiyo mamodele yenyewe mimi sikupenda mie bwana. Nani alikuambia uivale? Baba Kings Highway. Mie siipendake. Mie hiyo modele siipendake, lakini unaenda kuishonesha. Mie siipendake. Bwana shaka tena ile modele. Me wana ngangania ile modele. Nani mkuna kusukuma ushoneshe ile modele? Tuko tunabomoa nyumba zetu sie peke, na wakati maskini Mungu hakuna kitu. Hakuna Baba Kings Highway. Lakini unatuma bwana wako na mkiko na uanza juu ya nini? Panakuwa hakudhibiti. Bibi yako hakujere mzuri, so hakukamati bien. Uko na njia zingine zingine zenye bibi hazioni mzuri. Kuna nafasi kuna unafikaga bibi unapotea mikono ya bibi. Atashakia. Mwanaume mwenye maarifa anajiwekaga mikono ya bibi yake. Bibi anajua wenyewe bwana iko nafanya, banapanga programu pamoja. Mwanamke mwenye maarifa anajiwekaga mikono ya bwana yake. Bwana anajua benye iko nafanya, banapanga vitu pamoja. Bwana anajua bibi mnyumba tuko na programu hii, atanunua hiki, ataenda sehemu fulani, atafanya hivi, atafanya hivi, hiyo itatusaidia kupunguza hizo mafujo za mnyumba. Na sie wanaume tunatakiwa kuwa na akili. Kuna wanawake wenyewe wakutana hawapendi tena kuishi mandoa, wanataka kufanya maisha yao kwa peke. Maarifa yako inaweza tu unaendelea kuishi na yule mwanamke. Ukisikia tu bibi yako anaanza hivi. Mie kweli mimi ndo nikuyaga Amerika kabisa. Mie. Ewa, mimi ndo nikuyaga kabisa Amerika. Wow. Mama Frank mwanakuja hapa juzi juzi tu. Aisha jengea bakwabo nyumba. Babake hivi anakuwa na gari ya kutembelea, lakini mimi kwetu wangali wanahangaika. Hapana. Hapana kabisa. Ukisikia vinaanza hivyo, shida inaingia. Ukisikia vinaanza kwetu siyajengaka. Kwetu hawatembelea kigari. Kwetu wangaliki hivi na hivi. Ukisikia vinaanza hivyo, mwanaume pole. Hakuna njia nyingine tunaweza kumaliza ile hali kama haiko maarifa. Kujua jinsi hali inakuwa hivi, itakuwa Swat anataka kuwa na maisha yake yeye peke, jua wanafunire kwao. Hataki tena kuwa chini ya mwanaume matamjere. Jua tusaidie bakwao. Na mara mingi vitu hivi vinatokea kule kwa manyumba, kwa mafamilia yetu kule. Donc familia kule naona ule bwana yake ndo anamzia, ndio maana kama mtoto wake atujengeka nyumba ni juu bwana yake ndo anamzia. Kumbe akiachana na ule bwana akibakia yeye peke, tutabeneficia mtoto wetu sie peke directement. Atufanyia vitu. Kule anapata akui, anakuanzia moto mnyumba. Kama mwanaume unatakiwa kuwa na maarifa ya kujenga nyumba yako isibomoke. Hakuna bikianza vile papa, hakuna dawa nyingine. Juu ya nini influence zinatoka kule. Tena ya nguvu, pression mwa ya nguvu.
Hautapata amani mwile nyumba. Iko na mambo mawili, au mjenge au muachane abakie yeye peke yake ajenge kwao. Ndio iko natafuta. Sasa unatakiwa kuwa na akili ya kuevite ile maarifa. Nitafanya huyo mwanamke kumjere. Mtu mwenye maarifa anajiteguaga mtego. Lakini mtu mwenye hana maarifa anajiingiza mtego tena yeye peke. Anajifunga kamba. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, Biblia inasema hivi ya kwamba nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote ambao Mungu aliwaumba. Nyoka akamwendea mwanamke Hawa akamwambia hivi, aseme Mungu alisema hivi, msikule matunda yote ya mti ya shamba la bustani. Or Mungu aliwaambiaka wakule matunda yote, lakini isipokuwa tunda moja la ujuzi wa mema na mabaya wasikule. Mnasikia hiyo maarifa ya shetani pale? Aseme hivi ndio jinsi Mungu alisema ya kwamba msikule matunda yote ya mti ya shamba la bustani. Hiyo aseme ndo maarifa ya shetani. Donc hii question ya shetani ni ulizo la kimaarifa ili aweze kukokota vyote vile viko mroho ya Hawa. Hawa mwambie vyote. Hivi ndio jinsi mtu wa maarifa anakuwa. Donc anaweza kuletea question kama hii, hajui kitu. Mais ni question ya curiosité, anataka kujua ya mingi zaidi kwako. Anakupoze question kama hii, aseme vilikuwa hivi. Aseme ulienda kwa fulani na ukasema hivi na nikasema iko na fuite ya information, hana information yote. Anataka kujua vyote kutoka kwako wewe. Anakuletea question kama hii ya kukupiéger. Aseme vilikuwa hivi. Nasikia juzi mlikuwa nafasi fulani. Aseme nasikia vilikuwaga hivi. Anapita kamoya tu pale. Aka kamoya akakatuma unabomola vyote vyenye vilifanyika kule, na partir hapa najua vya mingi vyenye alikuwa hajui. Ndio maana inabidi kuwa pia na wewe na maarifa. Sasa mtu anakuuliza ulizo, usijibu mbio mbio, tumia maarifa. Kwa nini ananiuliza hivi? Kwenye mimi nilikuwa hakukuwepo, kwenye ile jambo lilifanyika hakukuwepo. Lakini mbona ananiuliza kama anataka kujua vya mingi? Juu sawa utamwambia vile vya mingi, ataenda kule anasema hivi, fulani aliniambia hivi, bilikuwa hivi na hivi. Hapo ndipo panaanza kuleta shida. Wewe unaangalia huyu fulani mwenyewe alienda kukuambia, wewe hukuwa iko. Fulani akaenda akakwambia sasa huyu fulani ni sutwa. Shida zinaanzia pale. Sisi wanadamu Mungu alituumba tofauti. Kwa sababu Mungu alituumba kwa sura na kwa mfano wake yeye. Sema alitupatia akili za kimungu. Na akili za kimungu ni akili za kugundua kitu ambacho kiko ndani ya mtu. Mtu anaweza kuuliza ulizo, unajua ananiuliza hii ulizo juu ya hivi na hivi na hivi, unaweza kuvijua hivyo vitu. Na wewe kwa kujibu yako ukakwepa vile vitu yeye unatafuta. Kuna kitu kingine, kuna nafasi kwenye unataka kufikia yeye, munyime kile kitu. Kama anataka kujua juu ya maisha yako, muime hiyo nafasi sijui juu ya maisha yako. Maisha ya mtu ni code bandugu. Haitaki kila mtu ajue maisha yako. Haitaki kila mtu ajue maisha yako. Na maisha ya mtu inakuwa na vitu vya mingi sana vizuri na vibaya. Na kuna mtu mmoja anatafuta tu ajue ubaya wako moyo wenyewe ulifanyaga, akamatie pale. Ulifanyaga vya mzuri 99, ukafanya kibaya kimoja tu. Huyo mtu hahesabu ile 99 mzuri unafanyaga, hata kimoja tu kibaya ulifanyaga. Akipata kile kimoja kuchafulie pale, ajaribu kuharibu historia yote ya maisha yako. Ndio maana hapana kumpatia mtu siri ya maisha yako. Sasa utasema siri ya maisha yako, iseme na akili. Ujue hapa nikisema mtu mbaya anaweza nikamatia hapa kaenda kunipigia vita hapa. Amen.
Amina.
Sema maneno ambayo unajua kama hata kibeba hii maneno, hata watu wakijua hivi haiyakuwa kitu. Mengine ukienda kusema code yako, saba ataitoa kule nje kule, utasikia unaumia, utakuwa wazi, utakuwa utaaibika. Kuna mtu akijua code yako yenyewe mlengo yako wewe na Mungu anakubomolea pale. Haiko kila kitu ndio kusema. Hata mtu akuseme ya mingi, lakini kuna hivyo yuko nasema hawajui code yako. Ile yuko wanasema hawajui code yangu, hawajui kunitokaga, hawajui vitu vilikuwaga hai. Balipata habari kwa yuluyulu tu, ndio maana biko anasema muupepo. Kuna mtu mwingine anaweza kusema huko na cheko, huyu mtu siku itamgeukia, siku nyingine hapo yuko naambia hivi vitu. Siku watajua kule watampiga vita tena. Wewe ndio utuambiaga. Kuna vita nyingine hawapashi kupigana yeye tu vile vile. Kuna maneno mengine unasikia mtu anaanza kusema, iangalia nini anasema nini.
Oh, sijui mbele ulikuwa unakunywa pombe eh. Nilikuwa kunywa pombe, Yesu leo ningana kunywa pombe. Sikunywa tena pombe. Sasa iko nasema nini? Mwaje ndio anasema. Bado watamuuliza leo angana kunywa pombe, aseme hakunywa. Sasa unabisema juu ya nini? Anaonekana iko kwanza kwenda kuita wewe kunywa, ulisema tena kunywa pombe, wewe ushani ulikuwa na una nini? Si mmoja aseme. Wewe angalia kama leo sikunywa tena pombe inaishia pale. Juu kusudi nibadilike. Jana naweza kuwa nilikuwa naua watu jana. Leo nikaokoka. Amen. Naweza kuwa jana nilikuwa mtu mbaya sana, nilikuwa mbandi, mtu mbaya sana, lakini leo nimemwamini Yesu, nimechange maisha yangu. Wewe sema unataka kusema kule, mimi naangalia leo, Mungu anaangalia leo yangu. Bila kuna nisabilia vya jana, Mungu alivisamehe vyote, alikuwa kitenda taa hivi. Utajivuruga wewe peke. Utalumiza kichwa chako unasema wewe peke. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tutembee na Mungu kwa maarifa. Maarifa itatusaidia sana mu maisha, itatuepusha na vitu vingi sana mu maisha. Maarifa itatuokoa katika mitego mingi sana ya maadui. Maarifa itatengeneza ushuhuda wetu mu watu. Maarifa itaponesha ndoa zetu. Maarifa itatupatia furaha mu ndoa. Watu wengi wanaishi bila furaha mu ndoa zao, jua hakuna maarifa. Maarifa itakufanya kuwa na furaha wewe na mume wako, wewe na mke wako, familia yako itakuwa heri kama mko na maarifa. Tusimame tuombe.